Vijana wetu ambao wameathirika wengine na madawa ya kulevya, kwa sababu rais huyu alipoingia madarakani alisema nitapambana na madawa ya kulevya, mpaka akaunda kikosi cha kupambana na madawa ya kulevya na akamteua mkuu wa kuongoza kitengo hicho, ndugu James Kaji. Leo vijana wetu tayari wameanzishiwa kliniki ya madawa ya methadone, wakati ilikuwa ndoto kipindi cha nyuma. Yote hiyo ni masuala ya afya, ili hawa vijana wetu wapate afya njema, warudi kwenye familia zao, lakini pia wajenge taifa katika nchi yetu. Kwa hiyo sekta ya afya ina mambo mengi. Ukija kwenye sekta ya elimu kwa mfano, mkoa wetu kwenye kipindi hiki cha miaka 4, elimu bila malipo, akina baba akina mama, watoto wetu leo shule za msingi na sekondari huulizwi ada, karo. Mkoa wetu umepokea zaidi ya shilingi bilioni 33 kwa ajili ya elimu bila malipo. Hawa watoto wetu waliokaa chini pale wanasoma bila malipo. Lakini kwenye elimu pia, ukarabati wa shule kongwe. Nimekagua shule ya sekondari ya Bagamoyo. Wala sio hiyo tu, akina baba akina mama, katika mkoa wetu shule zote kongwe Rais Dr. John Magufuli ametoa fedha kukarabati zaidi ya shilingi bilioni 6. Shule kongwe ya Kibiti kule mpya, shule kongwe ya Minaki mpya sasa hivi, shule yenyewe, madarasa, maabara, nyumba za walimu. Shule kongwe ya Kibaha pale Kibaha mpya, shule kongwe ya Ruvu, shule kongwe ya Bagamoyo, mabilioni yale. Ndio maana nikasema nitaje machache tu, kwa sababu pengine nitatumia muda wenu wote kunisikiliza mimi tu mpaka usiku. Dr. Magufuli amefanya mambo makubwa, na yote hiyo ni kodi yenu ambayo ilikuwa haitumiki vizuri. Amekuja na nidhamu ya matumizi ya fedha, discipline. Ukila fedha ya Magufuli anasema ni afadhali ulambe sumu, unaweza ukapona. Amerudia mara mbili, afadhali jaribu kulamba sumu, pengine unaweza ukabahatisha ukapona. Ndio maana leo kila senti moja ya Magufuli inayokusanywa na kwa ajili ya kodi mnaiona barabarani inafanya kazi. Kwa ndugu zangu, mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Magufuli ni mengi na ni makubwa makubwa sana.